Mtu mmoja aliwahi kufa, mtu mmoja hapa hapa, nikasikia Mungu naye watu wa maana ndo anawachukua, wasiokuwa na maana anawaacha. Hakuna asiyekuwa na maana kwa Mungu. Umeeleweka basi? Hakuna asiyekuwa na maana kwa Mungu. Ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibina. Qur'anul Karim. Sijaiumba mbingu, sijaumba ardhi na kadhalika, sijaumba vilivyomo kati ya mbingu na ardhi kwa mchezo mchezo. Nilikuwa serious, nikajikaza, nikakusudia, nikaumba. Kwa hiyo kikiona kitu wewe umekidharau, maana yake umemdharau nani? Muumba wake. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Usimdharau mtu, usikidharau kitu. Sawa? Usitizame mtizamo wa tahqir. Siku zote tizama mtizamo wa ta'dhim. Kuna ru'yatu at-tahqir wa ru'yatu at-ta'dhim. Mara nyingi ule afdalia, yani utofauti wetu katika maumbile, utofauti wetu katika kazi, utofauti wetu katika makabila, utofauti wetu katika vyeo, kitu hichi mara nyingi hupelekea watu kudharauliana. Lile pia Mungu amelikusudia. Usimdharau uliomshinda. Kwa vile tuko msikitini hapa na sisi tushaswali hapa, tusemeni alhamdulillah. Isije ikakupitikia wale walioondoka hapa hawana maana. Inatokea hiyo, sio hivyo. Ni mara kadhaa anajiona mwenye kuswali, asiyoswali hafai. Sio kazi yako, ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi yako kwa yule ni kumfanyaje? Kumnasihi na kumkumbusha. Usimtoe katika utu na ubinadamu, na wala usimlaani. Mkumbushe tu, bwana uswali. Uswali. Ni wajibu wetu kuswali. Ufunge bwana, funga. Umeelewa?